Licha ya kuwa na sheria kali kuhusu udhalilishaji wa wanawake na watoto, bado watoto wadogo wa kike na wa kiume chini ya miaka 10 wameendelea kudhalilishwa. Baadhi ya watu wanaowafanyia udhalilishaji huo ni wazazi wa watoto hao. Je, serikali haioni haja ya kuweka adhabu tofauti kwa wazazi wanaobainika kuwaharibu kwa kuwabaka watoto wao wenyewe?
Serikali kupitia sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 imeelekeza adhabu kali kwa yeyote atakayebainika kutenda kosa la kumdhalilisha mtoto au kumbaka mtoto, ikiwemo kifungo cha miaka 30. Hata hivyo, imekuwa vigumu kuwatia hatiani wakosaji hasa wa ndani ya familia kwa kukosekana ushahidi. Serikali inatunga sheria kwa kuzingatia katiba ya nchi na mikataba ya haki za binadamu. Hivyo haitakuwa busara kuwahasi wanaume wanaopatikana na makosa ya aina hii, kwa kuwa kumhasi binadamu si tu ni ukatili bali pia ni kinyume cha haki za msingi za binadamu. Serikali pia inaandaa mpango wa taifa wa kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mpango huu, Mheshimiwa Naibu Spika, utachangia kutoa elimu kwa familia na jamii na kuhakikisha kuwa sheria zinatumika inavyotakiwa ili wahusika wa matukio haya wapewe adhabu wanayostahili na kuwalinda watakaotoa ushahidi wa matukio ya vitendo vya ukatili vinavyofanywa dhidi ya watoto na wanawake.
Baada ya ushahidi kutolewa na mhukumiwa kupata adhabu, je, kuna mikakati gani au mipango gani inayochukuliwa kuwasaidia hawa watoto hasa wa jinsia ya kiume ili kuwaepusha na unyanyapaa, pia kuathirika kisaikolojia? Namba mbili, naomba kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba ni hatua gani zinachukuliwa ili kuharakisha kesi hizi za udhalilishaji wa watoto ili kuepusha kukosekana au kupotoshwa kwa makusudi ushahidi na vielelezo muhimu, na pia kwa sababu mtoto huyu anakuwa mdogo kupoteza kumbukumbu zake yeye mwenyewe binafsi.
Mtoto aliyeathirika na familia yake kwa ujumla, kwa utaratibu wa kitaalamu uliopo kwa sasa, huchukuliwa na kurudi kwenye familia yake, lakini pia huunganishwa na wataalamu wa kutoa ushauri nasaha katika vituo vyetu mbalimbali vya kutolea huduma za afya. Anaweza akaunganishwa na wataalamu wa ustawi wa jamii ili aweze kurudi kuwa katika hali yake ya kawaida, lakini pia ataunganishwa na wataalamu wa saikolojia na wanasihi aweze kujengewa confidence ya kuweza kurudi sawasawa kama alivyokuwa zamani kabla hajafanyiwa vitendo hivyo.
Tumeanza majadiliano na wenzetu wa mahakama kwamba tuwe sasa mahakama iwe na sessions maalumu, vipindi maalumu ambavyo vitakuwa mahakama inasikiliza kesi tu za udhalilishaji dhidi ya watoto na wanawake. Kulikuwa na mawazo kwamba tutengeneze mahakama maalumu za watoto, lakini tumeona hapana, tunaweza tu tukawa katika kipindi fulani cha mwaka mahakama inakaa na kusikiliza kesi za udhalilishaji na watoto. Maana yake tutaweza kuhakikisha wabakaji na walawiti wa watoto wote wanachukuliwa hatua haraka iwezekanavyo.